Yakimuingia,
Yanachipusha ile tabia.
Amafuta gali gazuukiza kiri.
Unakuta anapita kwa watu tena kwa kujilinda,
N'osanga ayita awantu ng'atabalabye, yeematira bwe nti, yeesomaasoma, yeerabisa ebintu bwe bityo,
kwa sababu anasikia mafuta yamemuingia.
kubanga abeera ng'awulira nti amafuta gamuyingidde.
Nani ameanza kunielewa?
Ani atandise okuntegeera?
Kama ni mtu wa kuongea vibaya,
Bw'abeera ng'ali omuntu aprovokinga n'okwogera obubi,
ataanza kuongea vibaya kwa sababu anaona kila kitu anacho.
ajja kutandika okwogera obubi, kubanga abeera alaba nti buli kimu akirina.
Kunielewa?
Ani atandise okuntegeera?
Kwa hivyo basi,
Kati n'olwekyo
mafuta hayawezi yakazuia tabia yoyote,
amafuta go tegaziiza mpisa za muntu zonna zonna, mpozi gazizuukiza empisa ezo.
isipokuwa yanaongeza tabia. Lakini huwa kuna kitu ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu.
Naye nga waliwo ekintu ekiyitibwa Omwoyo Mutuukirivu.
Unapompokea Roho Mtakatifu,
Bw'ofuna Mwoyo Mutuukirivu,
ndiye huwa anakuongoza katika kitabia.
oyo omwoyo yakukulembera n'akutwala mu kintu ekirungi.
Yesu makofi.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Huwa tabia za mwanadamu
Ebiseera ebisinga empisa z'omwana w'omuntu
zipo katika aina mbili.
ziri mu ngeri bbiri.
Wanasaikolojia
Abaana abasoma psychology
wanaziita kwa kitaalamu,
baziyita mu lulimi olwabwe olw'obusomi,
kuna upande wa introvert.
waliwo esayidi ey'omuntu obuteesobola.
Introvert.
Obuteesobola.
No. Kuna upande wa introvert na extrovert.
Waliwo ekintu ky'osobola kwesobola oba okwekwata n'ekitasobola kwekwata.
Haleluya. Hizo ni aina mbili za watu.
Ebyo bye bika bibiri eby'abantu.
Utakuta upande mmoja aina ya extrovert
Kati osanga mu kiseera ekirala nti omuntu oyesobola,
ni watu wale ambao unaweza kukuta wao ni wachangamfu, wana maneno mengi.
n'osanga be bantu nga bachamulities, abantu aba
Unaweza kukuta upande wa introvert.
n'osanga nga abantu bali abateesobola, abateesobola, n'osanga nga ye muntu omuwombeefu ali kale.
Introvert utakuta ni mtu mpole, makini, nyenyekevu. Kwa hiyo ni sehemu mbili, lakini katika hizi sehemu mbili
Nasanga mu bino ebika bibiri
zipo sehemu nne,
mulimu ebika ebirala bina, na buli omu alina empisa ze.
na kila mtu ana tabia yake. Kwa hiyo yale mafuta yanapokuja huwa yanaongeza ile tabia.
Kati gali amafuta bwe gajja gagenda ne gateekamu ne gapikapika kweza empisa z'obeera nazo.
Kwa yanakuta mtu
Anosanga omuntu
tabia aliyokuwa nayo na mafuta yale yameingia,
empisa ze yali nazo n'amafuta nti gayingidde,
ebintu byononekera ddala.
vitu huwa vinaharibika moja kwa moja.
Naye ate kankugambe n'ekirala, amafuta si ge gakuziiza nti tologebwa oba nti tolaba balabe.
Lakini ngoja nikwambie hichi, mafuta ya kuzuia kulogwa au kuwa na maadui,
Okuggyako amafuta
badala yake mafuta
gakusiigako eddiba ly'endiga ngo zikulye.
iwa mafuta inakuvisha ngozi ya kondoo ili chui wakule.
Nti omuntu agenda tandika kukubala by'otali.
Na mtu anaanza kukuhesabia kwenye sehemu ambako wewe haupo.
Omuntu agenda kujaga nti mpola miliyoni nogasigirina nagaawo zimbo,
Mtu anakwambia hebu niazime milioni 1 wakati wewe hata 2,000 hauna.
naye kuwa amafuta olabika nga azirina,
Lakini kwa mafuta unaonekana kama mimi, kama una pesa, hata kama hauna.
naye tolina. Bameka batandise kuntegeera?
Wangapi wameanza kunielewa?
Muntegedde n'abamukama?
Mmenielewa na Mungu?
Abalabe bagenda situka.
Maadui watasimama.
Alwaki kino ekyala kinyirira?
Kwa nini mwanamke ameanza kunawiri?
Alwaki abaana be batandise okusoma?
Kwa nini watoto wake wanasoma?
Alwaki bawatandise kumwagala?
Kwa nini mume wake anampenda sasa?
Abo abalabe basituka.
Hapo maadui wanasimama.
Naye wali ekintu ekigenda kuzikiza abalabe.
Lakini kuna kitu kinaenda kuzuia wale maadui, ni Roho Mtakatifu.
Rachel Spirit. Bameka bantegedde? Wali ekintu ekigenda kuzikiza abalabe.
Kuna kitu kinaenda kuzuia maadui,
Ye Mwoyo Mutukuvu gogenda kufuna olwaleero.
ndiyo Roho Mtakatifu naenda kumpata leo.
Yalina okugamba nti mwana wange wano toyitako, yita wano.
Huyo Roho ndiye atakwambia nenda hapa, usipite.
Yalina okugamba olwaleero omusajja wo
Mume wako amekutwa amesimama na mwanamke, Roho atakwambia hapa.
Omwoyo agenda gamba, "Shut your mouth."
Huyo Roho Mtakatifu akwambia simama, nyamaza.
Bameka batandise kuntegeera?
Wangapi wameanza kunielewa?
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Pigia Yesu makofi ya nguvu.
Kakati njagala kubabuuza,
Sasa ndani waulize,
mu mafuta n'Omwoyo Omutukuvu,
mafuta na Roho Mtakatifu,
kiki ky'oyagala nnyo okusinga?
kipi unauhitaji nacho kuliko kingine?
Simbula emboozi, yimusa omukono, kiki ky'oyagala okusinga?
Aha. Inua mikono yako tuambie kipi unachohitaji zaidi.
Aha,
Tuanze kwa wanawake huko.
weereza gyeri yuli.
Roho Mtakatifu.
Oyagala Mwoyo Mutukuvu? Aha.
Njagala Omwoyo Mutukuvu.
Tugende maaso. Aha.
Njagala Roho Mutukuvu taata.
Oyagala Mwoyo Mutukuvu?
Njagala Mwoyo Mutukuvu. Njagala Mwoyo Mutukuvu.
Aha, bawe baweddeyo, ndowooza bonna ba Mwoyo Mutukuvu.
Njagala byonna.
Oyagala byonna. Omulala?
Byonna.
Omulala?
Byonna.
Bakyuse, bakyuse. Sikanaye baleetera malidda. Uliriza kabagambe,
Byonna tubyagala.
mbagambe baana ba Mukama,
Ngoja niwaambie sasa wana wa Mungu.
omulimu gw'Omwoyo Omutukuvu si gwe mulimu gw'amafuta.
Kazi za Roho Mtakatifu sio kazi ya mafuta.
Dereva, tolina engeri gy'osobola kuŋŋamba nti njagala mupiira, eyingini egende, oba engini esigale, mupiira efe.
Dereva, huwezi kuniambia kwamba nahitaji mpira na injini itembee au injini ibaki mipira iende.
Kubira Yesu engalo ez'amaanyi.
Pigia Yesu makofi ya nguvu.
Bwe mba ngende wange nze wantu nensumulula kyaki mu wiiki emu, abantu ne bajja bangi, ekiba kikolaawo si Mwoyo Mutukuvu, ekikolaawo gaba mafuta gemaanyi.
Kama nimeenda sehemu nikafungua kanisa kwa wiki moja, watu wakaja wengi, kinachofanya kazi sio Roho Mtakatifu, hayo yanakuwa ni mafuta.
Abantu bamaze okujja, ningamba gw'obadde bw'oti, ningamba togenda kufuuka bw'oti, ekikolawo si mafuta, Mwoyo Mutukuvu.
Watu wakishaingia, nikasema wewe uko hivi na wewe utakuwa hivi. Hayo sio mafuta, bali ni Roho wa Mungu.
Simbula emboozi, kiki ky'oyagala mu lubiri?
Sasa wewe ni nini unachokihitaji zaidi?
Leka nze oli mukubo otambula, olunaku oyitibwa abasajja bataano, Mwoyo Mutukuvu oba mafuta?
Ngoja niwaulize. Upo njiani unatembea? Upo njiani unatembea, waume wakakusimamisha, ni roho au ni mafuta?
Twebuuze kiki ekiba kikola, Mwoyo Mutukuvu?
Ni mafuta au Roho Mtakatifu?